Kufikia mwaka 2025, Tanzania itakuwa na jumla ya ndege 16, jambo ambalo litaongeza wigo katika sekta ya utalii na biashara kwa lengo la kukuza pato la taifa. Safari hii ilianza mwaka 2016 katika harakati za kulifufua shirika la ndege nchini ATCL, ambapo mpaka kufikia leo tayari zipo ndege 13. Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amewaeleza waandishi wa habari jijini Dar es Salaam namna serikali ya awamu ya sita inapambana katika kulisongesha shirika hilo la ATCL.
Serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuhakikisha kuwa kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL inatoa huduma zenye kuhimili ushindani kwa kuanzisha safari za moja kwa moja kwenda kwenye masoko ya kikanda na kimataifa. Mwezi Julai mwaka 2021, serikali iliingia mikataba na kampuni ya Boeing ya Marekani ya ununuzi wa ndege 4 mpya zenye teknolojia ya kisasa. Ndege hizo ni kama ifuatavyo: ndege mbili za abiria za masafa ya kati aina ya Boeing 737-9 Max yenye uwezo wa kubeba abiria 181 kila moja, kwa vile kuna ndege mbili aina hizo. Ndege moja ya abiria ya masafa marefu ya Boeing 787-8 Dreamliner yenye uwezo wa kubeba abiria 262 na ndege moja kubwa ya mizigo aina ya Boeing 767-300F yenye uwezo wa kubeba tani 54. Ndege ya mizigo ya aina Boeing 767-300F tayari ilishawasili nchini na inaendelea kutoa huduma zake hapa nchini na maeneo mengine.
Akitoa taarifa ya ujio wa ndege yenye uwezo wa kubeba watu 181, mizigo tani 6 na uwezo wa kuruka kwa saa 8 bila kutua, Profesa Mbarawa anasema pamoja na kupokea ndege hiyo, pia watakabidhi ndege mbili za mafunzo kwa NIT zenye uwezo wa kubeba watu 4 kwa ajili ya mafunzo, ikilenga kuongeza wataalamu wa ndani kuzihudumia ndege hizo.
Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan iliwezesha NIT kuingia mkataba wa ununuzi wa ndege mbili ndogo za mafunzo ya urubani aina Cessna 172 zinazotumia injini moja kila ndege kutoka kampuni ya Textron Aviation Incorporated ya Marekani. Ndege hizo zitatumiwa na NIT, chuo chetu cha usafirishaji, kutoa mafunzo ya rubani kwa daraja la awali, yani PPL, ambayo yatachukua miezi 6 na daraja la kibiashara CPL ambayo itachukua miezi 12 kwa gharama ndogo ikilinganishwa na gharama za mafunzo hayo nje ya nchi, ambayo kwa wastani yanagharimu mwanafunzi mmoja kwa kozi zote mbili takriban shilingi za Kitanzania milioni 300. Milioni 300 kama unataka kumsomesha rubani unatumia pesa hizo. Lakini kwa kuja ndege ndogo hizi sasa bei itashuka sana. Kwa kuwa ndege moja inaweza kutumia kufundisha wastani wanafunzi 5, chuo kitakuwa na uwezo wa kudahili wanafunzi 10 kwa wakati mmoja. Sababu ni ndege mbili, itaweza kudahili wanafunzi 10 kwa wakati mmoja.
Waandishi wa habari wakataka kujua kuhusu huduma zisizo bora kwa shirika la ndege la Tanzania, ambapo baada ya kujibiwa, Waziri Profesa Makame Mbarawa akatoa maelekezo.
Tanzania. Napenda kusema tunajitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu. Tunajua bado tuna changamoto kwenye issue ya customer service. Tuna changamoto kidogo kwenye kuchelewa kwa ndege, although tumelipunguza kwa kiasi kikubwa sana. Kiasi kikubwa sana kulinganisha na like mwaka mmoja uliopita na sasa hivi tuko kwenye level nzuri sana na tunaendelea kufanyia matatizo hayo kuondoa hizo changamoto zote. Tunategemea kupata ndege mpya kesho, hiyo itaondoa kabisa tatizo la kuchelewa kwa ndege.
Kaka ndege ikidelay sasa hivi umeshampa taarifa tokea juzi. Hivi ndio inavyotakiwa. Sasa hili tunalijua changamoto. Kwa sababu ndege inaweza kuchelewa, lakini jinsi gani unavyomueleza mteja wako, hiyo ni muhimu.
Hasa wateja hawa wao kwenye WhatsApp, wao kwenye Twitter, wanataka instant information. Sio tu kwenye shirika la ndege, kwenye mashirika yote sasa hivi customer service ni jambo muhimu sana. Naamini ya Tanzania tunajua tunalo hilo changamoto, tunaenda nalo. Kukuja kwa ndege nyingine kutapunguza hasa delays kama alivyosema mtaalamu. Lakini jambo la muhimu nafikiri Air Tanzania, na tumeelekeza sana, waende wakawasiliane na wateja wao. Tanzania watu wengi wanaipenda Air Tanzania. Let's be honest. Wanaipenda Tanzania na wanataka wasafiri na Air Tanzania. Lakini na sisi tuliopo zamana lazima tukatoe huduma mzuri.
Mkuu wa wilaya ya Ilala akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akatoa neno kwa wakazi wa Dar es Salaam.
Kuwakaribisha wana Dar es Salaam wote, wananchi wote wa Dar es Salaam kuanzia kesho saa 4 Terminal 1 kwenda kuipokea ndege hii. Sababu kubwa sisi wana Dar es Salaam tunakwenda kupokea ndege hii ni kwa sababu ni ishara yetu kama wananchi na wana Dar es Salaam ya kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, kuunga mkono jitihada za wizara pamoja na ATCL kwa kazi kubwa wanayoendelea kuifanya.
Shirika la ndege la Tanzania kwa sasa linahudumia vituo 14 vya ndani na vingine vya nje kikiwemo Entebbe, Kenya, Bujumbura, Komoro, Zimbabwe, Mumbai na China. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Kwa niaba ya Lovin Kefa, mimi ni Zaituni Mkwama.